Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana kunako Mlimani Asubuhi, kipindi hewani ikiwa ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Aison Rasto na niko na mgeni wangu hapa, nikukaribishe sana siku ya leo. Tunakwenda kujadili mada muhimu, mada ambayo inakwenda kufanyika fanaka katika jamii, lakini kwa watu wote kwa ujumla. Katika maazimio 17 ya Umoja wa Mataifa, mmojawapo ni kupinga ukatili wa kijinsia lakini pia kwa watoto. Na hivi karibuni nchini imeripotiwa matukio kadhaa ya ukatili kwa watoto, moja ikiwa ni baba kumuua mtoto wake na kumzika porini kutokana na sababu ya kwamba mtoto ni mlemavu, na baada ya mama kuondoka akashindwa jinsi ya kumlea, jambo lilopelekea kumuua na kumzika porini. Lakini tukio la pili ikiwa ni baba kumwingilia kingono mwanawe wa kufikia mwenye umri wa miaka 12 kwa kumpatia chipsi lakini pia dawa za usingizi, akimdanganya kwamba ni dawa za UTI, na baada ya hapo kumwingilia kingono zaidi ya mara tatu. Sasa ni matukio ambayo yamekuwa yakifanyika, na siku ya leo kunako studio za Mlimani TV tuko na mgeni afisa ustawi kutoka asasi ya Wajiki, wanawake katika jitihada za maendeleo. Ni kwa namna gani umekuwa akifanya kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia lakini pia kwa watoto? Tutakuja kujadili hapa na mgeni wetu, mada ikiwa ni jitihada zipi zitumike kuwa mwarobaini katika kutokomeza ukatili kwa watoto. Mgeni wangu ni Zena Noha Manumbu kutoka huko Wajiki. Karibu sana Zena.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Habari za majukumu huko Wajiki?
Salama, tunaendelea vizuri.
Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante.
Karibu sana. Labda tukiendelea, pengine unaweza ukatuelezea kwa kiufupi Wajiki ni nini, majukumu yake kiundani, kisha tukaendelea.
Asante. Wajiki ni taasisi isiyo ya kiserikali, kwa maana kwamba ni taasisi inayojitegemea, lakini pia inashirikiana na serikali kwa upande mwingine. Wajiki ni taasisi iliyoanzishwa mnamo mwaka 2014 mpaka sasa kuna baadhi ya mafanikio ambayo yameweza kujitokeza katika hiyo asasi. Kwa mfano katika Wajiki au katika hiyo taasisi kuna shughuli mbalimbali zinafanyika. Mojawapo ikiwa ni kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, na shughuli nyingine ikiwa ni kuangalia au kutambua namna gani jamii inaweza kuwanyanyasa hao watoto na kwa namna gani huo ukatili unavyofanyika katika mazingira tofauti tofauti. Lakini pia Wajiki imekuwa ikishirikiana na vyombo mbalimbali katika kutoa rufaa sindikizi, kwa mfano kesi zinapokuja, na kufanya kazi ya kuibua kesi huko mitaani, watu wanapokuwa wanaripotiwa kuna ukatili, Wajiki wamekuwa wakifanya hatua za kwenda kuchunguza na kubainisha kama ni kweli na kuenda kufungua kesi mahakamani. Lakini pia Wajiki inashirikiana na asasi mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano, Wajiki inafanya kazi na mapolisi pale inapohitajika. Kesi inapokuwa inaripotiwa lazima tuwahusishe mapolisi. Tunafanya kazi na mahakama pale kesi inapokuwa imepelekwa mahakamani kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kwenda kupata haki ya huyo mtu. Lakini pia Wajiki inaendeleza kampeni ya Safari Salama, pinga ngono kwa wanawake na kwa wanawake especially wasichana walioko mashuleni, ambacho tunaangalia kwamba imekuwa ni kikwazo kinachoweza kuwapelekea kukwamisha maendeleo yao na kufikia ndoto zao za kimaisha.
Okay, hayo ni baadhi ya majukumu ya Wajiki pasi na shaka.
Yes.
Okay, sasa labda kwa kiufupi tu unaweza ukatueleza ni nini maana ya ukatili kwa watoto? Yaani mtoto mpaka amefanya ni kitu gani ambavyo tunavitem kama ukatili kwa watoto?
Kuna vitu vingi ambavyo tunavitemu kama ukatili, mojawapo ikiwa ni mtoto kunyanyaswa kisaikolojia. Pale mtoto anapokuwa na target ya kuwa mtu fulani, ikatokea mzazi akamfanyia ukatili, yani akamwambia wewe huwezi ukawa hivyo, yani kama anamklashi, wewe huwezi ukawa hivyo, wewe huna akili. Hiyo nayo ni mojawapo ya ukatili ambayo hiyo tunaitem kama ni ukatili wa kisaikolojia. Lakini pia kuna ukatili wa kijamii, mtoto kutokupata nafasi ya kwenda kushiriki na watoto wenzake, tunaita kuchangamana, kucheza naye.
Yaani kucheza. Kwa wale watoto wa geti kali, watu ndo tunawaita kwa lugha ya huko mtaani wa geti kali.
Inamaanisha kwamba wanafanyiwa ukatili yaani ni watoto wanafanyiwa ukatili.
Sio tu wale watoto wa geti kali, wengine ni wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa walemavu wa viungo.
Okay.
Wazazi wanapowaficha ule tunasema ni ukatili, maana humpi nafasi ya kucheza na wenzake, kujuana na wenzake, nayo ni mojawapo ya ukatili. Lakini pia kuna ukatili wa kielimu. Pale tunaona wazazi wanafeli au wanakuwa hawako responsible katika kupeleka watoto wao shule. Mtoto amefaulu, apelekwi shule, au mtoto ashafikisha umri wa kwenda shule lakini bado anakuwa ni mtoto wa mtaani au mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo ule nao ni ukatili.
Okay. Tukiachana na hiyo, pengine vipi ni vitu ambavyo ndo ambavyo vinaonekana ni vyanzo vya ukatili kwa watoto? Maana yamekuwa yakiripotiwa matukio mengi sana. Labda vipi ni vyanzo vikuu vya ukatili kwa watoto?
Vyanzo vipo vingi na especially sisi tunaofanya kazi na jamii tunaweza kutambua vyanzo vingi kuliko vile vinavyoainishwa kwenye magazeti na taarifa mbalimbali zinazotolewa katika vyombo vya habari. Mojawapo ya hivyo vyanzo tunaweza tukaangalia ni umaskini. Pale mzazi anapokuwa na hali duni ya kimaisha, inaweza ikapelekea mtoto kufanyiwa ukatili kwa namna moja au namna nyingine. Kwa mfano, mzazi anakuwa katika hali duni ya kimaisha, anashindwa kutekeleza wajibu wake kwa mtoto wake kumpeleka shule na hata kumpeleka katika taasisi mbalimbali, zingine zikiwa taasisi za kidini. Tunaweza kuona kabisa kwamba malezi ya mtoto hayategemei sehemu moja, yanategemea sehemu mbalimbali, ili mtoto kumjenga na kumuimarisha na baadaye aje awe mtu mzima aliyelelewa katika maadili na mtu ambaye yuko katika maadili. Lakini pia tunaweza tukaangalia swala jingine ikawa ni uelewa mdogo wa haki za binadamu. Mara nyingi watu wengi tunaelewa tu haki za binadamu ni kuishi, ni kula na kulala. Lakini tukiangalia katiba au sheria ya mtoto ya mwaka 2019 inaeleza haki za mtoto na namna gani zinapaswa kutolewa na mtu gani anatoa hizo huduma kwa mtoto ambazo ni haki zake. Ukiangalia hapo kwenye haki za binadamu au haki za mtoto, wazazi wengi hatuna uelewa juu ya hizo haki za mtoto. Mtoto ana haki ya kucheza na wenzake, mtoto ana haki ya kwenda kuenjoy na wenzake, kwenda sehemu akakaa akapata kitu kimoja au yani akajifunza kutokana na yale mazingira aliyoenda. Lakini pia kwenye hapo hapo kwenye haki za binadamu au haki za mtoto tunaona kabisa iko nyuma katika utekelezaji wake. Na pale inapotokea mtoto amefanyiwa ukatili, mara nyingi jamii haina uelewa kwamba wapi waripoti na hatua gani zichukuliwe. Muda mwingine unaweza ukakuta ni mzazi aliyefanya ukatili, aliyemfanyia mwanae ukatili. Lakini sasa mzazi anafanya kwa kusema kwamba huyu ni mwanangu nimemzaa. Hana ule uelewa kwamba kuna haki mtoto kutokana na ile haki ya mtoto. Mtoto ana haki ya kusimamiwa na mtu mwingine, labda afisa ustawi ambaye anatambua haki za mtoto na anatekeleza endapo inatokea mzazi amekiuka hizo haki za mtoto kuzitekeleza. Lakini pia kwenye haki za binadamu hapo hapo tukiangalia sheria ya mtoto ya mwaka 2019 tunaangalia kabisa kwamba sheria iko wazi, lakini namna ya kuitumia ile sheria bado matumizi yako nyuma. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya haki ambazo mtoto anapewa ambazo zinatambulika tu kwa mazingira ya kawaida. Lakini pia pale anapofanyiwa ukatili, mzazi anaweza akaficha lile jambo, asiweze kuripoti katika vyombo mbalimbali. Kwa hiyo anapokuwa ameficha lile jambo pasipo kuliripoti katika vyombo mbalimbali, ile inakuja inaonesha zaidi kwamba mtoto huyu hajapata haki yake ya msingi. Na hilo linakuwa ni tatizo ambalo limetoka katika familia likaja kwenye jamii. Jamii haina uelewa kwamba sawa, mtoto amefanyiwa ukatili, huu ukatili labda ni wa namna gani, tunaripoti wapi? Unakuta hawana huo uelewa. Lakini pia jambo lingine kwenye chanzo cha ukatili hapo tunaweza tukaangalia ni mila potofu, kwamba tumeweza kuona watu wanakuwa na mila potofu zingine za kiimani, za kishirikina, za uchawi, wengine wakiwa hata ni waganga wa jadi. Hawa nao wameweza kuwa ni mojawapo ya watu ambao wanawafanyia watoto ukatili kwa kutaka kujinufaisha au kukuza biashara yao. Kwa mfano, mtu anapokuwa anatumia uganga, labda ni mganga wa kienyeji, anaweza akamfanyia mtoto ukatili, aidha ni mtoto wake au mtoto wa jirani, na kujikuta amempa yule mtoto maumivu makali ya kimwili, lakini yeye akiwa amefanya kwa lengo la kujipatia nini, wateja kuja katika biashara yake ambayo labda ndio huo uganga.
Na muda mwingine ni ile anaamini kwamba akifanya kile kitu labda amemlawiti mtoto, atajiongezea nini? Wateja wengi watamfuata, yani biashara yake itafunguka, atajipatia nani mahitaji yake ya kila siku na biashara itakuwa na atajulikana. Kwa hiyo katika hilo hilo swala tunaweza kuangalia kabisa kwamba ni dhahiri kwa saa hizi au katika kipindi hiki tunachoishi, ukatili sasa kwa watoto umekuwa ukiendelea kukua siku hadi siku. Na moja ya huo ukatili, muda mwingine au watoto wanafanyiwa na wazazi wao, ndugu zao, yani ni watu wale wanaokaa nao nyumba moja, sio kama kwamba ni watu wa mtaani. Lakini pia hata hao watu wa mtaani bado wanaendelea kufanya ukatili kwa hao watoto. Kwa hiyo kuna vyanzo vingi na sababu nyingi ambazo zinapelekea watoto kufanyiwa ukatili.
Okay. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Aison Erasto na niko na mgeni kutoka asasi ya Wajiki, na mada ambayo tunaijadili ni jitihada zipi zitumike kuwa mwarobaini wa kupinga ukatili kwa watoto. Ndio mada ambayo tunaizungumza hapa, na mgeni wangu ni Zena Noah ambaye ametoka huko asasi ya Wajiki, na tuko hapa kuhakikisha kwamba kupata uelewa ni njia zipi zitumike kwa mwarobaini kwa ajili ya kutokomeza ukatili kwa watoto. Tukiendelea, Zena, labda ni madhara yapi ambayo watoto pengine wamekuwa wakiyapata na pengine mingine imekuwa ni ngumu kusahaulika kabisa akilini mwao, madhara ambayo watoto wamekuwa wakiyapata kutokana na ukatili ambao wamekuwa wakifanyiwa?
Kwa kweli madhara yapo mengi kutokana na ile hali yenyewe. Maana tunaweza kuangalia kabisa mtu anapofanyiwa ukatili ni kwamba ni kitu ambacho alikuwa hajakitegemea kwa wakati ule. Kwa hiyo kinapokuwa kimejitokeza au anapokuwa amefanyiwa ukatili anaweza akapata madhara mbalimbali. Kwa mfano, kuna madhara ya kuathirika kisaikolojia. Kwa maana kwamba mtoto anapofanyiwa ukatili, aidha ni ukatili wa ulawiti, ukatili wa kingono au ukatili wa kubakwa. Hiyo inampelekea kuwa affected, yani kuathirika kisaikolojia, hata na kupelekea kudumaza ukuaji wake wa kila siku. Mtoto anapokuwa amefanyiwa ukatili, anaathirika kisaikolojia na ni kidonda ambacho hakitopona maisha yake yote. Kwa hiyo anapokuwa ameathirika kisaikolojia, anapozidi kukua, hicho kitu kinazidi kumuumiza na yeye anaweza akafanya kulipiza kwa watu wengine kutokana na ile hali aliyofanyiwa mwanzo. Lakini pia tunaangalia watoto kutokufikia ndoto zao. Hii iko dhahiri kwamba mtoto anapofanyiwa ukatili, mara nyingi anakuwa anabadilisha mfumo wake wa maisha. Alikuwa ni mtu anayependa kwenda kanisani, ataacha. Alikuwa ni mtu anayependa kucheza na wenzake, ataanza kujifungia kwa kuona aibu. Alikuwa ni mtu labda anayependa kusoma vitabu, ataacha kusoma vitabu. Kwa hiyo inakuja inatudhihirishia kwamba kutokana na huo ukatili aliofanyiwa, mtoto anaweza akaanza kuwa na tabia za tabia za kujificha na kutokufikia ndoto zake. Na tunavyojua kabisa kwamba kila mtoto anapozaliwa au anavyozidi kukua au anapokuwa anakua, unakuta kuna ndoto ambazo ni zinamsukuma yeye kuja kufikia kitu fulani. Mtoto anaweza akakwambia mimi nataka niwe rubani nikiwa mkubwa. Lakini sasa mzazi kama umemfanyia ukatili wa kifikra kwamba wewe hauna akili, wewe ni mjinga, hataendelea kuwa na ile ndoto. Lakini pia anapokuwa amefanyiwa labda ukatili wa ubakwaji au amelawitiwa, hiyo nayo pia tunaiangalia kwamba ni sababu ambayo itampelekea mtoto kutokufikia nini ndoto zake. Maana tayari atabadilisha mfumo wake wa maisha, atakuwa ni mtu ambaye hajiamini, yaani kuna sababu tu nyingi nyingi zinakuwa zinajitokeza na kumfanya yule mtoto kushindwa kufikia yale malengo yake. Lakini sababu nyingine au madhara yanayojitokeza kwa mtoto anayefanyiwa ulawiti au huo ukatili, tunaweza tukasema kwamba anapata maumivu ya muda mrefu. Maana tayari kile anapofanyiwa ukatili labda ni wa kijinsia, ameingiliwa kimaumbile, amebakwa au amelawitiwa. Ile ni changamoto ambayo inampelekea yeye kuwa na maumivu ya muda mrefu na inakuwa ni kidonda ambacho hakiponi. Ukiangalia anapokuwa anakaa kwa kutafakari na kuwaza, atakumbuka tu kile kitu alichofanyiwa jana au kitu alichofanyiwa huko utotoni. Kwa hiyo atakuwa anakuwa yani ameshaathirika kisaikolojia. Lakini pia anakuwa na nini? Anakuwa maisha yake ya kila siku amekuwa na madhara fulani.
Mimi nilifanyiwa hivi, hata kama kidonda kitakuwa kimepona au amerecover vizuri, ameanza kuwa katika hali yake ya kawaida, lakini yes, kumbukumbu inakuwa ni maumivu.
Ile kumbukumbu inakuwa ni maumivu.
Kwa hiyo anaishi nacho tangu akiwa mdogo mpaka anakuja anakuwa mtu mzima. Yaani maisha yake yote inakuwa tu ni kumbukumbu ya maumivu, na maumivu tunaona anachukua muda mrefu hata kupotea katika vichwa vyetu.
Okay. Pengine tukirejea kwenye mada, ni jitihada zipi zitumike au ni vitu gani vifanyike ambavyo vitakuwa ni mwarobaini wa kutokomeza ukatili wa kijinsia? Maana matukio mbalimbali yamekuwa yakiripotiwa huko nyuma. Mwaka jana yaliripotiwa matukio mengi sana ya ukatili kwa watoto, mengine wakiwa wamefanya viongozi wakubwa kabisa wa dini. Utasikia padri kamlawiti mtoto, sijui kafanya hivi kwa watoto. Lakini pia kuna wakati ambao mashehe wamekuwa wakiwaingilia watoto, wengine ni maustadhi wanafundisha madrasa, wana viongozi wakubwa kabisa wa dini. Na siku ambavyo serikali na vyombo vya habari na watu wengine, wadau wengine mbalimbali, ambapo wamekuwa wakifanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanakemea na kutokomeza haya maswala, ndivyo kadi ambavyo yamekuwa yakiendelea kujitokeza kwa ukubwa wake. Pengine ni sababu zipi ambazo mnaona zinaweza zikafanyika kwa mwarobaini wa kutokomeza kabisa haya maswala?
Sababu zipo nyingi, lakini kama tunavyojua, jamii inakuwa kutokana na ulimwengu unavyokuwa. Kusema kwamba hili swala litokomezwe moja kwa moja itachukua muda.
Muda.
Lakini kwa kuangalia au kwa tunavyokuwa tunaishi na kutaka kukomesha hili jambo la ukatili, sababu mojawapo mimi naweza nikasema kwamba mtu anayemfanyia mtoto ukatili tayari anajua kwamba huyu ni mtoto, huyu umri wake uko katika miaka fulani hadi miaka fulani. Kwa kimaumbile, yani vile kimaumbile hajakomaa. Ninapokuwa namuingilia labda kimaumbile, namsababishia ni kidonda ambacho hakitopona. Ninapokuwa namuingilia kinyume labda na maumbile, nakuja kumtengeneza ni mtu ambaye katika jamii kwa kesho anaonekana katika mtazamo mwingine. Ndio maana tunakuja tunaona kwamba tunazungumza swala la ushoga. Ushoga unazidi kwa sababu ni vile vitu mtu amekutana navyo huko mwanzo. Mtoto anapokuwa anapitia katika changamoto ya ulawiti akiwa labda na miaka 3 au miaka 5, atakapokuwa anazidi kukua ataendelea kufanyaje? Kuona ni kitu cha kawaida, na mfumo wake wa maisha utakuwa ushakuwa hivyo hivyo na shaathirika kisaikolojia. Kwa mimi nilikuwa na shauri katika hizo njia za kukomesha zikiwa kama ni mwarobaini, kwa mtu atakayekuwa anabainika kuwa amemfanyia mtoto ukatili na uchunguzi ukawa umefanyika na ukawa umethibitishwa kwamba ni kweli mtu huyo amemfanyia mtoto ukatili, mimi naona tu sheria iendelee kuwepo, wafungwe, na hata atakapokuwa amekamatwa asitolewe dhamana, maana tayari ashaharibu kizazi, na hata ukimrudisha mtaani, amekamatwa amepeleka mahakamani kidogo, hata wamemtolea dhamana, amerudi uraiani, bado tunaona kuna watu wengine wanaendelea kufanya hayo matukio, kwamba alimbaka mtoto wake, amepelekwa mahakamani, asasi zimechukua hatua zimempeleka mahakamani na baadaye ameachiwa. Anapokuwa anarudi mtaani, kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kufanya kile kile kitendo, wanazidi kuwafanyia tena watoto wengine. Kama alikuwa mtoto wake, atamfanyia mtoto wa jirani, atamfanyia mtoto wa mtaani. Kwa hiyo tunaona yani ni kitu kinakuwa kinazidi kukua, na watu mwisho wa siku wanakuwa na wanakosa ile imani ya kuamini kwamba kama mtu anafanya hiki kitu na ni kibaya, serikali inafanya nini? Kwa mimi nilikuwa na shauri au naona kwamba mtu anapokuwa amemlawiti mtoto au amemfanyia ukatili wote ule, sasa ukatili wa kijinsia, amemwingilia kimaumbile, amembaka, na yeye tayari ni mtu mzima na anaelewa na hizo sheria kwamba mtoto katika umri huu inabidi awe na haki hizi na hizi, anazitambua. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama itawezekana, hawa watu wanapokuwa wameshikiliwa au wanapokuwa wanashtakiwa na hizi kesi, ichukue muda wakae huko kwanza mahakama, huko magereza wakiwa wanachunguza hizo kesi zao. Lakini hata kama ikija kudhihirika kwamba ni kweli, inabidi asipewe dhamana, ili ije iwe fundisho kwa jamii kwamba mtu fulani alifanya hiki kitendo, lakini mwisho wake aliishia sehemu fulani. Ili wanapokuwa wanarudi mtaani, inatupa hofu kwamba kama mtu fulani alifanya ukatili au alimbaka mtoto, alimlawiti, mbona leo tupo naye mtaani? Kwa hiyo kesho tena atajitokeza mtu mwingine kwa kutumia ile ile tafasiri kwamba mbona mtu fulani alifanya hivi lakini tupo naye. Sasa hata mimi nikifanya hivi, nitapelekwa tu kwa magereza, kesi itaendeshwa, nitarudi mtaani. Unaona? Ambayo inakuja inakuwa inawanyima wale raia wa mtaani nini?
Uaminifu kwamba hata vyombo vya serikali, vyombo tunavyovipelekea hizi kesi bado hawatekelezi ipasavyo. Lakini pia sambamba na hapo tutasema kwamba tuweke njia, labda tutoe elimu ya nini, ya haki za binadamu, kwamba kwa kutumia sheria ya mtoto imeeleza haki zake ni 1, 2, 3, na tayari kuna baadhi ya watu wanazielewa na jamii zinaelewa, lakini zile haki za mtoto tunaona zinawekwa kando kutokana na nini, na mfumo ile tunaoishi.
Mm. Mm.
Kwa mfano tunaishi katika mazingira ya sehemu moja, kwamba sisi ni wazaliwa wa sehemu hii, mila zetu ziko hivi.
Mm.
Unapoenda kumshtaki ndugu yako au mwanajamii mwenzako, inakuwa haileti nini, na haileti maana. Kwa hiyo unakuta ile haki ya mtoto inapotea kwa kuangalia na yale mazingira tuliyoishi na ule ukaribu.
Mm.
Sisi ni ndugu kweli, mtoto amefanyiwa ukatili au amelawitiwa na nini na hiyo hiyo familia. Lakini unakuta familia hiyo hiyo bado inamtetea mtu yule aliyefanyia yule mtoto ukatili.
Mm.
Na huku tunaona ule ukatili umekuja umeathiri maisha ya mtoto siku zote. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa jamii, labda familia, yani inakuwa inaleta mkanganyiko fulani hata wa sheria kufanyaje kutekelezwa. Lakini pia tunaweza tukaangalia kwamba taasisi mbalimbali zizidi kushirikiana na serikali ili kukomesha huu ukatili wa kijinsia.
Okay.
Kwa mfano kama WAJIKI tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo mabodaboda, dereva bodaboda, wakiwemo mapolisi, ikiwemo jamii kwa ujumla tunakoishi na tunakofanya kazi.
Mm. Mm.
Inapokuwa imetokea kwamba mtoto amefanyiwa ukatili, tunaripotiwa au tunapigiwa simu, tunaenda tunachunguza chanzo cha huo ukatili na kuwahoji jamii, mazingira anayotoka yule mtu aliyemfanyia huyo mtoto ukatili.
Mm.
Na tunapokuwa tumejizilisha, tunawapa rufaa sindikizi wale waathirika wa lile janga. Kama ni mtoto, tunasimama na mtoto, tunaenda mahakamani kwa ajili ya kufanyaje, ya kufuatilia haki yake kwamba huyu mtoto ni kweli ni mtoto katika umri wake, lakini amefanyiwa kitu hiki ambacho ni nini, ni ukatili kwake.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya rufaa sindikizi, tunaenda nao mahakamani na tunasimamia kesi mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo tunavyofanya.
Okay. Okay, kwa kumalizia pengine unaweza ukatueleza WAJIKI mnapatikanaje kwenye kurasa zenu za kijamii?
WAJIKI tunapatikana katika kurasa zetu za kijamii katika Facebook, lakini pia Instagram tupo, Twitter ndo hatupatikani kutokana na miundombinu bado.
Mm. Yeah, okay. Mnapatikana hivyo hivyo WAJIKI, pengine kuna vikorombwezo vyovyote huko mbele WAJIKI underscore sijui nini nini, au ni WAJIKI hivyo hivyo?
Ukisearch tu WAJIKI tunapatikana.
Okay.
Okay.
Sawa sawa, shukrani sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia tangia hapo mwanzo mpaka hivi sasa. Kipindi hewani ilikuwa ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele ikiwa ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Aison Rasto, nilikuwa na mgeni wangu Zena Noah kutoka asasi ya WAJIKI, na mada ambayo tulikuwa tukijadili hapa ni jitihada gani zichukuliwe katika kufanyika kwa mwarobaini wa kutokomeza ukatili kwa watoto. Nikushukuru wewe na niseme asante kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea matangazo haya. Niseme asante na kwa heri.